Baba Levo ameambulia kichambo kizito sana huko Instagram. Mashabiki wamemjia juu na kumsema sana kutokana na kauli ambayo ameisema ama kutokana na maneno ambayo ameandika kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram. Watu wanamwambia hapana, haukupaswa kusema hivyo kwa sababu hatutakiwi kumtegemea mwanadamu. Wengine wanasema kwamba amemkufuru Mwenyezi Mungu, lakini Mwijaku naye hakuwa mbali, akaja akamuita huyu Baba Levo paka, mpumbavu na kadhalika. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli kutokana na hiki kitu ambacho amekifanya Baba Levo, na ndio maana watu wamemwakia vibaya na kumwambia wewe inakuwaje unamwabudu mtu unamsahau kabisa Mwenyezi Mungu. Unafahamu kuna siku pia ilishawahi kutokea kwa mtu mwingine tena ambaye alionekana kama anamwabudu Diamond Platnumz ama anajisifu kwamba bila Diamond Platnumz yeye asingekuwa hapo alipo. Sijui alikuwa ni nani yule, nimesahau. Lakini leo hii Baba Levo naye amejikuta akiandika kitu hiko hiko na watu wakamvamia kweli kweli. Endapo angekuwa karibu na hao watu basi hakika wangemrarua kwa makucha yao, ama kama kumpiga wangempiga, kwa sababu ukijaribu tu kupitia comment unaona namna ambavyo zilivyoshiba, unaona ambavyo watu wameongea kwa jazba, wengine wamemtusi na kadhalika, kutokana tu na haya maneno ambayo ameandika juu ya Diamond Platnumz. Na hasimu wake vile vile Mwijaku akaja pale akamtusi, akamwambia hivi, wewe paka, inakuwaje unazungumza maneno hayo, unamsahau Mwenyezi Mungu na kadhalika. Baba Levo aliposti picha yake siku ya jana, then akaandika, bila Diamond mimi si lolote si chochote. Bila Diamond mimi si lolote si chochote. Ni ukweli kwamba tumemfahamu Baba Levo kupitia Diamond Platnumz and tumeanza kumfahamu pia kipindi hiki cha hivi karibuni. Of course hana hata muda mrefu. Wana Diamond Platnumz amekuwa akifanya kazi na wanafamilia yake. Watu wanajiuliza kwani huyu Baba Levo naye ni miongoni mwa ndugu wa Diamond Platnumz ama imekuwaje? Kwa watu wengi sana wanajiuliza, lakini Baba Levo pia pale Usafini anaonekana kama yuko kwenye nafasi ya uchawa fulani. Unafahamu uchawa? Yani uchawa ni kama kumkingia kifua Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye anatumwa na Diamond Platnumz, anafanya vitu ili mradi Diamond Platnumz aweze kusafika, kwa sababu anajua kabisa kwamba yule ndio kula yake, yule ndio nini. Ndio maana hata siku moja uwezo ukamkuta pia Juma Lokole pamoja na Baba Levo anatafsiriwa kwamba wao ni machawa wa Diamond Platnumz, na ndio maana hata yeye kusema hivyo watu wengi sana wamemwambia wewe uchawa unakusumbua, kwa sababu huenda ni kweli, ni sawa, yeye asilimia kubwa ya vitu vyote anavipata kwa Diamond Platnumz, na ndio maana haitokei hata siku moja kumsaliti Diamond, kwa sababu anajua kabisa kula yake itakuwa ya shida kweli kweli. Kwa watu wengi sana wamemwakia na kumwambia wewe, hivyo makosa maneno ya kusema ama ni nini mpaka kusema kwamba bila Diamond wewe si chochote na wala si lolote. Je, nafasi ya Mwenyezi Mungu iko wapi? Ngoja nikupitishe kwenye comment, alafu pia nitakusomea kile ambacho amekicomment Mwijaku tena kwa herufi kubwa. Ameona nisinyamaze, ngoja niongee na huyu mtu ambaye anamuona kama mwanadamu mwenzake ndiye kinga ya maisha yake, anamtegemea mwanadamu mwenzake, anasahau kabisa mtu ambaye amempa pumzi na uzima. Je, huyo Diamond ndiye ambaye anampa uhai ama ni nini? Huyu alicomment hapa akasema kwamba aha, Mungu yupo, wewe muamini Mungu. Mwingine alicomment hapa akasema imekuwaje tena? Huyu alikuja akasema huko ni kukufuru, sema bila Mungu kumjali ya Diamond kunisaidia sijui kama ningekuwa hapa. Kwa hiyo amemkosoa kidogo, anamwambia the way ulivyoandika hapo ni kama kukufuru, bora hata ungesema bila Mungu kumjalia Diamond na kuweza kunisaidia nisingekuwa hapa, kuliko kusema kwamba bila Diamond mimi si lolote si chochote. Huyu akaja akacomment akasema kwa kuabudu watu na kuwafanya Mungu mtu ipo siku aisee. Mwingine akasema hapa anza na Mungu kwanza. Huyu anasema kwamba kwa hiyo tuitishe mkutano au sasa. Ukija kwa upande mwingine huko, huyu anasema kwamba kaka, siku ya kufukuzwa kazi tutakuja kukukumbusha, mbwa wewe. Huyu alicomment akasema hapana Kaka umefika mbali sana. Mondi ndo amekutoa, lakini hiyo sifa ni muumba, sio ya kiumbe. Mi japo shaka wako, lakini hapo kaka fikiri upya. Yani kwamba ni sawa Diamond ndo amekutoa na ni kweli sisi tumekufahamu wewe kupitia Diamond Platnumz, lakini haukupaswa kumnyenyekea ama kumwabudu hivyo. Sifa ni za muumba na sio za kiumbe. Huyu anasema baba na mama Baba Levo. Anyway, huyu alicomment akasema kwamba tunajua kaka hupaswi kujieleza sana. Mwingine akasema kumbe Mungu wako si chochote kwako. Kweli maisha yakiwa magumu unamsahau hata muumba wako. Huyu anasema ole wake amtegemeaye mwanadamu. Kwa wengi sana walicomment hapa, lakini ukija kwa upande mwingine huku Mwijaku akaja akamwambia mpumbavu wewe, acha kufuru paka wewe. Mungu ndiye anayekupa pumzi, sio huyo mpumbavu mwenzio. Mwijaku alivyoandika hii comment tunaona ni kwa jazba kabisa kwamba amekerwa na hiki kitu ambacho amekizungumza Baba Levo. Japokuwa ni hasimu wake na mara nyingi sana huwa si watu wa kukomentiana, lakini ndio hivyo ameona kabisa ngoja nikujie na nikwambie kabisa acha upaka, lakini pia wewe ni mpumbavu. Bana, yani ni mpumbavu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye aliyekupa pumzi na si huyo mpumbavu mwenzio. Kwa hiyo hapa hata Diamond pia ameitwa pumbavu kwa sababu ndiye ambaye amesemwa hapa na Baba Levo kwamba bila yeye si chochote. Sasa Mwijaku akamwambia mpumbavu wewe, acha kufuru paka wewe. Mungu ndiye anakupa pumzi, sio huyo mpumbavu mwenzio. Baba Levo akamjibu Mwijaku akamwambia we mbwa, leave me alone shuba meta. Ameandika hivyo kwamba amemuita mbwa, ukamuita paka mwenzio anamuita mbwa, akamuita mpumbavu akamwambia hivyo, akamalizia na ile shubamit. Watu wengi sana hapa wakacomment akasema da, Mwijaku kweli kabisa Diamond anakupa pumzi. Wewe anamwambia Mwijaku, kwani yeye hapo umeona kamtukana Mungu, tafuta pesa upunguze makasiriko bwana mdogo. Kuna wengine wameitafsiri hii comment ya Mwijaku ni kama ile chuki, ni kwa vile ana chuki na yule Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa kuwa huyu niyo ni sawa ameandika hivyo, lakini ni kwa njia ya kumsifia pia Diamond Platnumz kwamba amekuwa msaada katika maisha ya wengi sana ikiwemo yeye Baba Levo. Na watu wengi sana kule usafini wana feel proud sana kuwa na bosi kama Diamond. Sababu Diamond tumemuona ni mtu ambaye ana roho ya utoaji sana. Ukimfurahisha basi na yeye pia anakufurahisha. Sasa kumkwaza mtu ambaye unajua kabisa anakusaidia na kila kitu unakipata kwake inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana mara nyingi unamwona Baba Levo, unamwona Juma Lokole, unaona kina nani, wengi sana wanakuwa upande wa Diamond Platnumz no mara wote, kitu chochote kile kitakachotokea. Kwa hapa ni kama Mwijaku anaona kabisa kwamba yule anazidi kufanya nini, kuwekwa juu ama kusifiwa kwamba ana roho nzuri. Ndio maana akaja hapa akasema kwamba embu acha hizo pumbavu. Bana, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu anayekupa pumzi, unaanza kumshukuru huyo mpumbavu mwenzio. Bana. Kwa wengi sana walicomment hapa. Huyu anasema Mwijaku acha tamaa, pambana. Kigumbasi mwenzio mbwa wewe. Mwingine akamwambia Mwijaku, mtu anayekusaidia ndiye ndugu. Tizama H Baba analia kwa ajili ya Harmonize. Life is too short, life is too short for someone we don't want to die. Unaona? Mwingine alicomment hapa akamwambia Mwijaku afu choko kweli. And ulitaka azitaje hizo takataka zako. Kwa wengi wamemjia juu Mwijaku. Yeye anasema Mwijaku wewe akili huna. Ukimchukia Diamond ndo kwanza anazidi kufanikiwa. Hasa kati ya wewe na Jay-Z wa Kigoma, nani mpumbavu? Kubwa zima akili huna, mpumbavu Mwijaku. Kwa hiyo wengi wameona kama ni ile chuki, yani anamchukia Diamond na ndo maana amekuja kucomment kitu kama hiki hapa kwa Baba Levo. Mwingine akamwambia Mwijaku, ila Mwijaku unatakiwa ufukuzwe Tanzania, hutufai, unatafuta umaarufu kwa njia za kutukana watu. Anambia Mwijaku pumbavu na wewe tena ukome kumfuatilia Simba. Huyo akamwambia bora mie shabiki yako, lakini muda mwingine bro, anamwambia Mwijaku bro, mimi ni shabiki yako, lakini muda mwingine fanya kama ambaye hujaona kaka, sio kwa kuwafuatilia WCB namna hiyo. Kwa hiyo Mwijaku pia hapa ameshambuliwa kweli. Kwa hiyo anasema sasa wewe unakuaga na shida gani na Diamond? Wacha wivu, utakufa tu. Kama wewe unatakia Diamond kifo, wewe ndo utakufa wa kwanza. Kwa wengi sana wakaja hapa wakacomment nini kutokana na hilo, anasema Baba Levo hata ujielewi, hivi utakuja kuzikwa na huyo Diamond wako, siku ya mwisho yako utakuwa mwenyewe kaburini, hivyo yapaswa umshukuru Mungu kwa kila kitu. Mbwa wewe, Mwijaku umemwambia kweli Baba Levo. Bichwa lake halina ubongo, afadhali ya kondoo anajielewa. Jamani. Mimi anasema ise, mimi nakukubali kwa kuwa mkweli na kukubali kujishusha na kuwa maisha ya angalau. Anyway, huyu anasema kwamba Mungu naye unamweka wapi? Hapa sasa nimerudi kwenye comment zinazomuhusu Baba Levo mara tu baada ya kuandika kuu hii vile. Zile kule nilizokusomea chache zilikuwa ni comment kutoka kwa ile comment yake Baba Levo, I mean Mwijaku, ndo watu wengi sana wakareply pale na kumsema sana Mwijaku na kumwambia wewe umeandika kwa jazba kwa sababu una chuki na Diamond Platnumz. Huyu akamwambia kwamba Mungu naye unamweka wapi? Mungu ndo anayemweka huyo Diamond na wewe pia. Kabla ya kuandika mtangulize Mungu kisha mwanadamu mwenzako. Huyo ni binadamu, hubadilika muda wowote, kazi inaweza kwisha muda wowote. Kwa hiyo ndo hivyo anasema usioni watu wanakuchekea ukaona raha, kumbe uko unakufuru. Mungu ndo anayekupa riziki bosi, anayempa riziki bosi wako, na wewe pia unapata riziki hiyo, kuliko mtangulize muumba wako aliyemuumba bosi wako na useme kuwa Mungu ndo kila kitu kwako, eti Diamond ndo kila kitu kwako. Kuwa makini. Unaona, kwa wengi sana wamecomment hapa kumwambia kwamba amekosea kwa namna ambavyo amesema hiyo. Bora hata angesema namshukuru Mungu kwa ajili ya Diamond kwa sababu ametuletea mtu ambaye amekuwa msaada katika maisha ya wengi, katika maisha yangu, kuliko kusema hivi kwamba yeye Baba Levo bila Diamond yeye si chochote si lolote. Of course Diamond ni sawa, amekuwa akishika mikono watu wengi sana, lakini je, wote si tumeumbwa na Mwenyezi Mungu? Kwa ni mtu tu ambaye ameletwa kwa ajili ya kuwavusha wengi. Kwa hiyo inabidi tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kumleta yeye ili kutushika mikono sisi, lakini sio kumshukuru yeye Diamond as if yeye ndo anatupa pumzi na uhai. Ndo jambo ambalo watu wamelikataa hapa na kusema hapana, huku Mwijaku akimwambia mpumbavu na paka. Inakuwaje amshukuru aliyempa pumzi na mshukuru mpumbavu mwenzie? Achilia comment yako niambie kwa namna ambavyo umesoma ama umeusikiliza huu ujumbe wa Baba Levo akimsifu Diamond na kusema kwamba bila ya yeye si chochote wala si lolote. Kwako umepokeaje? Je, amekosea ama tu ni binadamu na chuki zao wameamua kucomment shit? Mary Joseph.